25 kama sio kuzidi, nikiwa nafanya kazi ya kimisheni ya kufungua makanisa mapya, church planting, Shinyanga vijijini. Tulikuwa tunaishi kanisani ambako leo ni makao makuu ya mission inaitwa mission ya Solwa. Yule kuna mbunge wa zamani kama mnamkumbuka, alikuwa anaitwa John Gereja. Ndio alikuwa mbunge wa jimbo la Solwa. Kwa hiyo pale makao makuu ya huo mji ndiko ambako nilikaa kwa miaka 7. Pale ni nyumbani kwa kina Simon, ni nyumbani kwao kabisa, ndipo alikokulia. Kwa hiyo Simon ni kijana wangu sio kidogo, na naona ana upako mkubwa. Mungu asifiwe sana. Najivunia sana Simon. Hata nikimtandika namtandika tu kama baba, simpigi na bunduki, maana ni mtoto wangu. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye anajua kabisa, na ndio maisha. Kuna siku baba anakuwa mkali, lakini sio kwamba ndugu imeisha, ndugu inaendelea tu. Vitoto ambalo halijazaliwa na kulelewa ndio likitandikwa linahama, linabadilisha na kabila. Nasema tangu leo mimi sio Masai, mimi ni Mwiraki. Wewe Masai utakuwa Mwiraki kweli? Ni tu ukorofi wako unakusumbua. Sasa nataka niwashirikishe jambo fulani, sio kwa sababu yangu. Nataka tu niwaeleze kuna kitu Mungu aliniagiza kwenye maono miaka hiyo ya zamani sana. Msukumo wangu mkubwa ulikuwa ni kuhubiri. In fact mimi niliona wachungaji wanaokaa makanisani, mwingine ana washirika 30 miaka eti anakaa. Niliona ni watumishi lakini ni kama vijamaa vizembe vizembe hivi. Kwa nini unashughulika na kondoo wachache badala kumfanya uinjilisti kama Bonnke, naleta mamilioni naenda na kwingine. Sasa Mungu anajua namna ya kuongea, anaongea lugha ambayo kwa vyovyote utajua tu. Na ndio hii naenda kuleta sababu, naenda kufundisha hili somo kidogo. Nilipata ndoto ya mtu mmoja ambaye amekuwa akinitokea sana. Akasema nimetumwa nije nikufundishe kuvua samaki. Tena alitajia samaki kabisa. Huyu ndugu ananitokeaga hata nikiwa Arusha ameshanitokea. Na hisi ni malaika wa Bwana, kwa sababu ninamjua mpaka na sauti yake naisikiaga, lakini kukumbuka kumwangalia uso wake sijawahi maisha yangu yote. Sijui kama kuna mtu huwa anatokewa na huyo ndugu. Yaani ni maono lakini ni ndoto. Anaongea na mimi, ananipa majibu, ananipa maelekezo. Nakuja kuamka nasema hivi, kwa nini sikumbukagi nimwangalie hivi, wewe ndugu ni nani? Simjui uso wake. Ila najua alikuja siku hiyo katika ndoto yangu akaongea na mimi kwamba nimetumwa. Sasa sijui ametumwa na nani, lakini nimetumwa nije kukufundisha kuvua samaki. Nikasema sawa. Akanitoa sasa pale nyumbani nilipokuwa naishi, akanipeleka sehemu ambayo siijuagi kama huwa inaziwa. Nikuta kama pond fulani, ka bwawa, sio bahari wala, nilikuwa kama bwawa fulani limetulia tu hivi. Akatoa ndoano kwake akanipa, alafu ilikuwa na kamba ndefu na mti ule wa, si mnafahamu ile kuvua kwa ndoano eh? Huku eh. Sasa unakuwa na mti unashikilia, sio ile ya kitaalamu, ni ile ya miti kabisa. Maana Mungu anakutokea vile ulivyo, yaani anaongea lugha yako ili usikosee. Kwa hiyo akaniambia rusha, rusha ile ndoano, haikuwekwa chochote. Ndio nikajua huyo ni Mungu, kwa sababu kuweka kitu ni utapeli.
Unajua huo ni ujanja mbaya. Si una hila. Maanake unamwekea mwenzako kama kakipande ka nyama, kumbe ndani kuna nia mbaya. Kwa hiyo ile ndoano nakumbuka haikuwa na nyama yoyote. Naona hata mke wangu anatazama. Sidhani kama nilishamsimulia au labda nimsimulia siku nyingi. Nikakazungusha na kukarusha kule. Ni ndoano tu ndogo ndogo, wala sio kubwa, ya kawaida. Na sikumbuki kama ilikuwa na kale kameno kakung'ang'ania. Nikatupa kule. Nilipotupa, sijui kama umewahi kwenda sehemu ambayo ina samaki, maji yakaanza kufanya pang, pang, pang. Nikawa nashika, akaniambia usishike, hutaweza. Chomeka ule mti kwa chini, nikausogeza hapa pembeni, nikaushindilia, akaniambia rudia tena, nikashindilia, akasema rudia tena. Kwa hiyo nikawa nimeuingiza sana mti ule mrefu na nikashika ile kamba. Nisikize tu, utakuja uelewa kwa nini nasema hivi. Ndipo nikaanza kuvuta. Yule bwana ambaye uso wake mpaka leo simjui. Asubuhi niliwaambia nafikiri siku nikija kumuona uso wake, kwa heri, naenda mbinguni. Ninaamini siku nikija kuonana naye, huyo jamaa atanibeba kabisa. Nimeshajua. Sihangaiki tena kutafuta nimuone uso wake. Pengine ni faida ya kubaki hapa duniani. Mungu asifiwe sana. Sasa akawa anakaa hapa nyuma ananiambia hivi kwamba jitahadhari namna unavyovuta. Kwa sababu nilipokuwa navuta hivi peke yangu ni kama navuta bahari nzima, yani samaki nyingi tena aina ya sato. Mnafahamu wale samaki wa Mwanza, wengine wakubwa, wengine wadogo. Navuta navuta, akaniambia chukua tahadhari. Nilipocheki katikati ya masamaki, ninapovuta namna hii, sijui ni nani eti ameizungusha kamba, nikivuta ile bastola kabunduki kananielekea ili kanipige nife. Na mimi nikakaona, nasema si umeiona hiyo? Tulia, chukua tahadhari, usivute, tutende pole pole. Ananifundisha. Akatoka jamaa moja, simkumbuke hata yeye ni sura yake, lakini ninamkumbuka alikuwa mweusi. Sisi Waafrika lazima tuende pamoja kabisa. Hakuwa mzungu yule jamaa, mweusi kabisa, black man. Akaingia akanisaidia kuzungusha ile kamba polepole na kale kabunduki mpaka akakatoa, alafu akatupa. Alipokatupa yule ndugu yangu, hata sikumbuki, nikawa huru sasa kuvuta. Akaja yule jamaa mweusi kunisaidia, tukawa tunavuta yale masamaki na kuyamwaga nje. Ni mambo ya siku nyingi, ni vision ya siku nyingi sana. Ukiidharau achana nayo, lakini mimi naona inakaa ukweli. Nilipowatupa wale samaki, si unafahamu samaki ukimtoa nje anafanya, wakawa wanafanya paka, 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 wakaanza kwenda mbali mpaka pembeni. Eti ghafla nilipochanga huku bado nimeshikilia hao wengine wengi tu, ila hao wengine tumewatupia kule. Yakifanya paka paka, yakienda pale pembeni, yanabadilika, yanakuwa bata wale wa kwenye maji. Unafahamu bata wa maji? Yakisha kuwa bata yanaruka, yanaenda moja kwa moja. Ndipo huyo akaniambia hivi, usifanye haraka kuwatoa kwenye kamba. Yaani ina maana ningevuta tu watoke kwenye kamba na kale kandoano kako kule mwishoni, alafu ni akasema ulipasa kuwafundisha kwa muda wa kutosha kabla hujawaachia. Ndoto ikakatika, nikaamka. Sijawahi kuona maono ya ajabu. Nikajua Mungu ananiambia hivi, kuvua ni kazi rahisi na unapata kabisa samaki. Tena samaki wale wa sato ni wale wenye magamba ambao ni samaki wazuri, sio makambale. Ingawa sisi tunapenda kula makambale, lakini ukisoma Biblia Agano la Kale, kambale ilikuwa humli kwa sababu hana magamba. Na yale mabata kwa Agano la Kale usingekula, maana yake wameharibika, ni wanyama wasioliwa. Ndege bata si ana miguu yake imefungwa, kwa hiyo haruhusiwi kuliwa kwa Agano la Kale. Kwa hiyo maana yake wale pamoja na kwamba walikuwa samaki, lakini wamebadilika wakaharibika. Mungu akawa anaongea na mimi, kumbe sasa anaweka mwito kwamba naweza kuwa navua watu wakaja wengi, Nisiwatrust kuwaachia kutoka kwenye ile kamba kabla sijawafundisha muda mrefu. Wangapi wananiona hicho kisema? Kwa hiyo hapa ndugu zangu, mimi nataka nende niwafundishe. Ingawa walimu tunatofautiana. Kuna walimu wengine ni teachers pastor, wengine ni pastor teacher. Sawa jamani? Na wengine ni teacher tu, na wengine ni pastor tu. Sasa chagua wewe, niweke popote. Kwa sababu mimi sio tu nafundisha, nakuja kujaribiwa na kauinjilisti kanapita huko. Kwa hiyo sasa sijui ni teacher pastor au pastor teacher. Hebu fanya maamuzi mwenyewe. Amina. Lakini kama utapata maono mengine au tafsiri nzuri zaidi, niletee. Mungu alimaanisha nini? Mimi nafikiri Mungu aliniambia huduma ya kuleta kuvuta watu kwa Yesu, unaweza ukawavuta wengi, lakini huduma ambayo unapaswa utoe muda wa kutosha ni kufundisha kabla hujawa release kwenda kufanya huduma. Wangapi wanaona kaunabii nimepatia? Mimi nafikiri hivi. Kuanzia pale mimi sijidharau kufundisha watu. Naweza kufundisha kanisa dogo, naweza kufundisha hata wachungaji watano, naweza kufundisha kanisa kubwa, naweza kuhubiri hata mkutano. Wewe usinione hivi, hebu niandalie mkutano pale, ulogwe, unipe dakika 10, zina injili inashuka kabisa. Lakini kufundisha ni sehemu ya kazi yangu. Ndugu zangu, kabla sijaendelea kuambia kwa nini ninafundisha hili, kwanza mfahamu kanisa letu la FPCT. Kanisa letu la FPCT kwa asili ya kihuduma ni kanisa linalofundisha. Kwa hiyo hata mhubiri wetu ambaye amelelewa katika kanisa la FPCT ni tofauti na wahubiri wale anasoma kaandiko anaongea lolote, hakuna kabisa. Na ndio maana hata wahubiri wangu, wazee wangu wa kanisa najitahidi kuwachonga kwamba msifanye hivyo. Hata wale wanaohubiri mpaka mapovu yanatoka huko. Toa mapovu, lakini tuelewe hivi mapovu yanatoka, umeongea nini? Ndio asili ya hii kanisa yetu. Mmenielewa jamani? Sio povu tupu, mwisho unatutemea mate. Hatuelewi tunatemewa ya uganga wa kienyeji au nini. Fujo hizo kwa asili hasa sio kanisa letu. Na kwa sababu hiyo washirika kwa asili wa FPCT original, wa Pentecost original wa FPCT, sio rahisi kuchukuliwa na mafundisho ya mepesi mepesi ya kigeni. Njoo tukutapishe. Kuna cheni ilifa ya bibi yako iko ndani ya utumbo. Wewe utanitapisha kwa namna ipi? Yaani sio rahisi sana. Lakini mimi nikaamini kwamba mtu akisali kwetu sisi Kimahama au FPCT hapa, ninafikiri eti tunaufahamu ule ule kama ambavyo tulilelewa huko nyuma. Mimi sina mashaka ya kwamba watu wanaonguruma mtumishi wa Bwana wanaweza wakawababaisha. Mtu anavaa kasuti keupe kama koti ya Epaphras, na kwa uwehu anavaa shati nyeupe kama alivyovaa, hatosheki na tai inakuwa ni nyeupe, na suruali nyeupe, na viatu vyeupe, na soksi. Huu ni uenda wazimu. Yaani how come? Kwani unataka kuwa kituko? Lakini hizo zote ni tactic, ni mbinu za kufanya unani. Alafu nyongeza yake ka perfume ambako hakapo nchi hii, kananuka kama mikojo ya vinyama fulani ambavyo akikojolea maji wanyama wote hawa, ndio ka perfume anapaka. Yaani akiingia pale mnasema nabii wa Bwana anaingia, na hawawahi ibada. Acha, niko kanisani kwangu, sishambulii mtu hapa, mimi naongea kweli. Hawawahi ibada. Mnaimba imba kwanza nyinyi madogo mnaimba kwanza, na watumishi wengine wanaingia mwishoni. Kama hapa wakati wanaimba ndipo mtumishi wa Bwana anaingia pole pole, na akifika hapa watu wote mmesimama na wengine wamelala, anatembea juu ya miguu yao, migongo yao, lilivyo na roho mbaya, viatu vina soli kama hii ya kwangu, na mtumishi nani, mama wa watu pamoja na ana mimba ya miezi 3, anakanyagwa juu ya mgongo na mme wake amerogwa akili, Hasemi Bwana unaniumizia mke. Huu ni uchawi, ni uchawi jamani. Mnanielewa ndugu zangu? Lakini sasa bahati mbaya, kwa kuwa tunaongezeka na watoto wanazaliwa na wanakuwa, asilimia kubwa hapa watoto wametoka Sunday, hata hao walioimba ni watoto wetu hapa Sunday, si mnafahamu? Kuna wengine hawajamjua Bwana. Kwa hiyo unaweza ukamwona anasali hapa ibada ya kwanza, akimaliza anaenda ibada mahali, anaenda kukanyagwa. MFPCT wetu tuliombatiza, tunafundisha neno la Mungu, anaenda kukanyagwa mgongo. Jamani, nimepata mzigo, nimeona tufundishe tena, hata kama tunajua mnajua, lakini vijana mnisikilize.
Amen.
Nataka kuwafundisha, jihadharini na manabii na walimu wa uongo. Semeni amen. Amen. Semeni amen. Amen. Semeni amen. Amen. Kingine ambacho kimenisukuma kufundisha sio tu kwamba tuna watu na pengine hawana nini, ni kwamba hivi majuzi, hivi karibu miezi miwili, nimepata ajali miongoni mwa watumishi, yani hao wachungaji wangu, miongoni mmoja ananiaga anasema Bwana amemtokea akamwambia, ondoka FPCT, nenda ukawe nabii kutabiri. Nikasema wewe ni wa kwetu kweli, unaongea hivi? Mbona limetuapa pamoja na mke wake. Maana yake tunajiona kama tuko vizuri, lakini sio wote. Kuna watu wanahitaji mafundisho kabisa ya kawaida. Kwa hiyo mnisikilize kwa makini. Wangapi wananiahidi mzee tutakusikiliza kwa makini kabisa? Sasa tusome Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7 mstari wa 15. Haya ni maneno ya Bwana Yesu. Ameanza, kabla hujaanza mstari wa 15, ameanzia pale na mstari wa 13. Hiyo ni kama mwendelezo. Mstari wa 13 ni ana introduce kile anachotaka kukisema. Anatambulisha, anasema hivi: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Yaani watu wengi ni rahisi kuingia kwenye mlango wa upotofu au kuangukia kwenye mambo ya upotofu. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Maana yake kukusanya watu kwa mara moja na kuleta wengi haimtishi Mungu. Mungu anatamani kuangalia watu wanakusanyika kwa kuijua kweli. Wakiwa wengi basi waijue kweli, fuatana na idadi yao. Amina. Maana yake usipime hata huduma au kanisa kwa idadi ya wanaokusanyika. Mungu wangu, wanaokusanyika ni washabiki kama washabiki wa timu yoyote. Waga yani hata mtu akikudanganya kwamba mimi ukinichanja inatoka damu ya nani, ya Yanga, muongo. Ndio maana wanaitwa washabiki. Wale wanaangalia nani ipi. Si afadhali hata wana timu wa mpira kidogo wanajikazakaza. Kuna timu zinagaragazwa lakini wapi? Juzi nilikuwa nasikia mtu mmoja anauliza, "Wewe bado uko Simba?" Sema nitaiacha Simba. Hata ikanyagwe Simba bado yupo tu. Simba ni Simba, hata akikanyagwa magoli ya kutosha bado abaki Simba. Sasa si afadhali hata hao. Lakini kuna washirika ambao ni washiriki wa washabiki wasio na mizizi, ambao leo wakikusanyika wakisikia. Kwanza niwaambieni ndugu zangu, kanisa nani, jamii yetu ya Kiafrika, maisha ya mababu na mababu, yani sisi, mimi hata ukimchukua baba yangu tu, mimi tu ukimchukua baba yangu, pamoja alikuwa Mwislamu, lakini ni mzee wa kwenda kusikiliza kwa wale wanaotabiri au mnaita ni masangoma, ambaye anapandisha mapepo alafu anauliza. Alipohamia kijijini nikaambiwa kwa jina la Yesu imeshindwa, maana Yesu ameniokoa. Alipotoka mjini, mimi nilizaliwa Tanga, aliporudi kule kijijini nikaugua, Tu, maana wanakiniambia sasa hivi sina akili. Malaria tu, nikaanza kama nazimia hivi. Wakakimbia kwa Sangoma. Sangoma akasema hivi kwamba mmemuita jina la Muna, ni jina kubwa sana. Sasa mlikuwa pwani, nilikuwa naogopa. Mmerudi kijijini, nimekuja kuwasalimia. Fanyeni kakitu. Jamani, degedege tena na kakitu. Si mngetibu tu mtoto kwa malaria? Bwana tusaidie sana. Ila hayo hayana kazi tena kwangu. Kwa hiyo ni jamii inayozoea kwenda kwa waganga na kusikiliza ramli. Penda usipende, huo ndio ukweli. Wazungu ndugu zetu, haya maunabii na mausangoma yanapata nafasi ndogo sana kwa wale ambao ni original. Yanawapata wale waliohamia wa Asia, jamii hizi za Waafrika wa kaskazini. Hata kama anakaa Amerika sijui jimbo gani, bado ni Mnigeria tu wa kutoka sijui ka jimbo gani kule. Akili yake anajua maisha lazima usikilize kwenye roho zikusemee mambo. Sasa shetani ndio muhuni wa hivi vipawa na uwezo, na hashindwi. Kwa hiyo wametwist tu kidogo. Hapa inaimbwa nyimbo kama za Injili, na hata msalaba siku hizi hawaweki, lakini anaitwa mtumishi wa Bwana. Na hata Biblia haisomwi. Sijui kama mna habari, hata hii Biblia haisomwi. Ndio maana nasema kila mtu ainue Biblia yake. Inua Biblia, usiinue simu, tutakuvunjia mkono wako wewe. Hebu inua Biblia. Unaona wote wanaoinua Biblia asilimia kubwa ni wazee. Ni wazee. Maana yake yani wamekomaa, sio wazee waliochoka. Maana yake tukiendelea hivi, baadaye watu watakuja kanisani hawana notebook wala nini. Sisi wa Pentekoste kwa asili, na mpimaga mzee Lengarivo ni Mpentekoste. Jamaa akipiga porojo porojo hapa ananyamaza, lakini akirudi tu tufungue Malaki sura ya 3, unasikia mzee pia, pia. Ndio wa Pentekoste tumejengwa hivyo kwamba unachokisema tukione kwenye maandiko, ndio maana yake. Na haya ni mapinduzi ambayo alifanya Martin Luther. Sijui kama Waluteri bado wanaenda na Biblia kanisani, lakini ni moja ya mapinduzi ambayo Martin Luther, kwa sababu Ukatoliki ulipiga marufuku Biblia isisomwe na waumini, ila isomwe na makuhani, yani hawa mapristi tu ndio wanasoma. Sijui hata kama na masista wanasoma. Haya alipokuja Martin Luther akayapitilia mbali, ndio tukaitwa Waprotestanti. Wakaanza kila mtu awe na maandiko, ndugu asimame mbele asome, lakini na sisi tuangalie kama imeandikwa. Haya, hebu someni tuangalie inayoendelea. Akasemaje? Akasema hivi 16, jihadharini na manabii wa uongo. Ehe. Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya nini? Ya kondoo. Wanaoangalia Biblia wamevaa mavazi ya nini? Walakini ndani yao ni nini? Mbwa mwitu tena wakali. Mtawatambua kwa nini? Kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya. Bwana tusaidie sana. Wala mti mwovu mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa wapi? Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Haleluya. Lakini pointi muhimu ni kwamba jiepusheni na kuchukuliwa hovyo hovyo, kwa sababu shetani atatumia kitu kinaitwa manabii. Nitaeleza mbele kwa nini nimeongeza na walimu. Nitawaeleza sababu yake. Kwa hiyo vumilia. Atatumia manabii na walimu wa uongo Kupotosha watu. Hawa manabii ukisoma katika Waefeso sura ya 4, wengine wakawa manabii, ni karama na huduma ambazo zilipewa ili kuimarisha kanisa. Lakini hata walimu, wachungaji na walimu wametolewa ili kuimarisha kanisa. Lakini linaweza ikaharibika hiyo hiyo silaha ikatumika vibaya na ikaleta madhara. Kwa hiyo haya ndio vitu ambavyo vya kimsingi ningependa tuongee leo. Naomba tuzungumzie neno jihadharini. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunaishi katika nyakati za mwisho kufuatana na maandiko. Muda tulionao ni wakati wa mwisho ambao Biblia imesema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Wa Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 anasema, lakini mfahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Tulipatana, ukiweka unaondoa. Maana kuna watu wanajifanya anasomewa. Hii Biblia ya bure inanisaidia tu mimi kidogo. Kwa hiyo ununue Biblia yako. Mungu asifiwe sana. Sasa katika nyakati za hatari, kama kuna jambo ambalo unapaswa kulizingatia na kwenda nalo, ni kitu kinachoitwa tahadhari. Sema tahadhari. Utembee kwa tahadhari. Ule kwa tahadhari. Ukae mahali fulani kwa tahadhari. Ushirikiane na mtu mwingine kwa tahadhari na kadhalika. Kwa hiyo hii ni principle ambayo ni muhimu mtu kuzingatia. Kuzingatia tahadhari maana yake ni kujihadhari au kuchukua tahadhari. Hii ni mnaona neno hilo hilo, au kuwa na tahadhari. Labda tuseme kuwa makini. Kuwa makini katika mambo gani? Kuwa makini katika kufanya au kuchukua hatua yoyote katika maisha. Unakuwa makini. Usirashi. Usiamini kila kitu. Leo nilikuwa naongea asubuhi, niliwaambia, alafu baadaye Pastor Epaphras akaniambia, mzee, mimi niliwaambia ukinywa maji, leta ya kwangu. Ninakuamini wewe, ndio maana naendelea. Ukinywa maji, kwa kuwa tunaishi kwenye nchi isiyoaminika, kama ni maji madogo, malizia chupa yako kabla hujaenda washroom. Sawa? Ikitokea umesahau, kwa kuwa tunakaa na dunia isiyoaminika, sikutii hofu na kueleza kanuni za kawaida. Usiabugie maji ambayo au soda uliyoiacha nusu, maana hujui dunia hii imekaaje. Hiyo ni tahadhari, sio uoga.
Amen.
Simenielewa jamani?
Amen.
Nimewaongezea. Wewe ni mlafi sana wa koka. Kama ni mlafi, malizia kabla hujaenda washroom. Sio unapiga koka nusu, unaweza kukuta imeongezeka imekuwa robo tatu. Hujui kilichoongeza ni kitu gani. Utajuta sana. Sasa Epaphras akaniambia, mzee, hiyo sio peke yake. Sasa mkaka yangu aliuawa maji yakiwa mapya kama haya. Unaona? Kumbe hapa juisi huwa haijai. Wakapiga sindano, wakakamulia nani. Sasa Epaphras kijana wangu ameniongezea tactic, mbinu nyingine. Anasema ukikuta ukitengewa maji, kandamiza hivi kidogo. Umeelewa? Hiyo ni somo la kuchukua tahadhari. Kandamiza hivi. Ukikandamiza kakatoka, usinywe mwanangu. Hapo kaswi kanakwambia be aware. Siwatishi, nawaambia vitu vya kweli. Yaani si amechoma. Ukikandamiza hivi, maana yake hewa ita si umeinamisha hivi, ukikandamiza hivi, maana yake itatoka. Unasema asante sana kwa maji. Nimefunga. Unasema nilisahau. Nimetoa mfano tu tahadhari. Kuwa makini.
Kuchukua ile wanaita precaution mapema. Hivi ni vitu ambavyo Yesu ameviunganisha na mambo ya manabii wa uongo na walimu wa uongo. Yesu anaposema jihadharini na manabii wa uongo, hamaanishi kututia hofu ili tuishi na kutembea katika uoga. Hakumaanisha hiyo. Bwana tusaidie sana. Yaani ukiona tu unasema au ni nabii wa uongo nini? Maana manabii wa uongo na walimu wa uongo, Yesu mwenyewe amesema huvaa mavazi ya nini? Ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwa hiyo sio kitu ya kumuona mtu. Mimi hapa unaniona, kuna watu wanaambiana yule mzee ni mchawi kabisa. Nyie mnaita mchungaji wenu, lakini kuna watu wanahisi huyu mzee ni mchawi. Huwezi kuwazuia. Nilipewa ushuhuda asubuhi na pasta. Kuna dada moja tena alikuwepo hata kwenye ibada, amevunjiwa nyumba. Ni dada anaishi anaishi na familia yake na ameajiriwa, lakini kwa sababu ni mwaminifu na amemaliza na mchango wa changizo, walipovunja nyumba wale vibaka walipoingia ndani ya nyumba ya dada sebule, na dada amejipanga tu huyo, najua sitaki kuwaonyesha ili wengine wamkimbilie kumuoa. Hapana, uombe Mungu vizuri, usikimbilie masofa ya watu. Sasa wale jamaa wameingia mle ndani, kuna redio, kuna kila kitu, laptop ilikuwa mezani, simu tena za hela nyingi, unajua wadada wanavyojipenda. Bwana akawapiga upofu. Haleluya! Akawapiga upofu halisi. Hatuongelei mwaka jana, tunaongelea wiki hii. Wakazunguka na kuzunguka, hawaoni kitu. Wakaacha mlango umevunjwa, labda gharama dada atanunua tu kitasa. Wakaenda nje, na kama majirani wamekuja wakashuhudia, lazima watasema huyu dada ni mchawi. Wacha watu waseme watakavyosema. Bwana tusaidie sana. Hiyo wala haisumbui. Kwa nini tusimpigie Mungu wetu makofi anayetusaidia na kutulinda? Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kusema chochote. Kwa hiyo Yesu anachokisema hataki kututia uoga, anataka kutualert, anataka kutupa precaution, tahadhari, si ndio neno zuri hilo? Anataka kututahadhari. Anataka kututahadhari kwa nini? Kwa sababu lengo lake ni kutupatia ufahamu au kutujengea uwezo wa kukabiliana na hawa wa manabii na walimu wa uongo. Kwa hiyo challenge ya manabii wa uongo na walimu wa uongo sio kukimbia na kuwatilia watu mashaka au kuishi kwa uoga kwamba tutavamiwa wakati wowote. Tusiwe kama wazazi wetu. Wazazi wetu walikuwa wanatutishia fisi. Umenielewa? Wanatutishia nini? Fisi. Yaani ukitoka tu hata hapo tu mlangoni, lifisi hilo tena dume la fisi, unakimbia. Kumbe kuna masimba, kuna fisi. Kwanza ni mwoga, ukimkemea tu anajiharishia, anakimbia. Ili jamaa lioga pamoja na meno makali. Hiyo sio njia ya Yesu. Yesu ni kama anatufundisha, ukikutana na simba usimkimbie. Akikutolea macho na wewe mfanye nini? Mtolee macho. Ukitaka kumkimbia, rudi nyuma nyuma, huku unamkazia macho. Na yeye atafanya nini? Yaani kuna mawili, unamkazia macho, maana simba yeye hawezi kuvamia kitu inamwangalia. Hiyo ndio tabia ya simba. Sasa unajiuliza huyu alikuwa bwana nani, game reserve au sijui nani nani. Yaani ni mbinu ambazo ndio anayotufundisha. Kwanza usiogope, Hata miguu isifanye nini? Isitetemeke. Mkazie. Ukiona ameyeyuka, unamtisha hivi, atakimbia simba ambaye anawala wenzako. Lakini kama bado anajiuliza hii ni nini, rudi nyuma nyuma, baadaye ataondoka, maana anataka ugeuke ili ndio afanye nini? Hiyo ndio kawaida. Hayo sasa sio mafunzo ya kutia woga. Kwa hiyo Yesu anapotuambia jihadharini, ana maana sio tuogope, ila anatufundisha mbinu za kukabiliana na hii changamoto ya manabii na walimu wa uongo. Sema amina. Haleluya, haleluya. Kwa sababu kubali usikubali, nyakati za mwisho, moja ya ahadi iliyosema ni maovu yataongezeka na mabaya yanayoipata dunia itapatikana, lakini pia manabii wa uongo wataongezeka. Si ni moja ya promise hiyo? Kwa hiyo huwezi ukaipinga. Narudia tena, tunaishi katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo vitu kama hivi ni lazima vitatokea. Kwa hiyo neno jihadhari linahusu uelewa zaidi na si kutufanya kuishi kwa mashaka. Kuna mafundisho yanawajenga watu kuwa na hofu. Mfano, mafundisho yanayosema hivi kwamba usilale bila kunyunyiza fruto iliyochanganyika na chumvi. Hiyo ni inakufanya uwe muoga, kwa sababu maisha yako yote hutakumbuka kuwa na kachumvi na nini na fruto. Kuna siku tu utakosea, na siku ile ukilala huna fruto utaamka hizi mbavu. Hebu muangalie mwenzako, siruhusu mtu hata alale, kwa sababu usingizi huo ni wa unabii wa uongo, maana naenda kufichua mbinu za waongo. Mwambie mwenzako usimsaidie nabii wa uongo, mbona unalala? Anasemaje? Halali. Kama analala tutakamata mama huyu ni nabii wa uongo, maana mahubiri ya kufichua mbinu yeye amepumzika. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Yesu anashughulika sana na hii kitu. Kwa Kiingereza hilo andiko jihadharini na manabii wa uongo imesema hivi, beware of false prophets. Unaona kuna awareness iko pale. Si mmenielewa jamani? Awareness iko pale. Kujengewa uwezo tena katika fikra ili tuweze kujipanga kukabiliana na hii issue. Wangapi wako tayari tujipange na hata tuwafundishe watoto wetu juu ya manabii wa uongo? Inua mkono. Msije kuniaga kwamba tunataka kwenda kutabiri. Wewe, unabii haukuja wakati wowote kwa mapenzi ya mtu au wanadamu, bali wanadamu walinena neno lilotoka kwa Bwana kwa wakati wake. Hizi mbinu mnazozisema twende kwa mtumishi wa Bwana tukasikie neno, hiyo inafanana tu na ya babu yako. Kasoro huyu jamaa ni mjanja, amewaibia, ana gari nzuri, ana kitanda kizuri, sio kama sangoma, lakini ni sangoma la Kikristo. Mmenielewa jamani? Naona wengine wanaogopa, wanasema atauawa na manabii. Sifagi mimi kwa manabii ya uongo. Mimi ndani yangu nina roho ya nabii Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mimi nakufundisha tu tahadhari, sina shida mimi.
Amina.
Mimi sihitaji wachawi. Maana nikiwa bado mdogo nilikuwa natangaza nani mchawi aje nimkamue. Sasa siku hizi nimeshakuwa unaitafuta machawi, mbona yamo tu. Achana na shughuli ambazo wahubiri kama mko hapa, acheni kupambana na machawi. Yenyewe yamo tu. Wewe endelea kuhubiri Injili. Amina. Kwa hiyo kwa nini nimetumia manabii na walimu wa uongo? Tusome katika Petro wa pili sura ya pili. Ndio kilichonifanya mimi nikachanganya hawa wote wawili. Imeandikwa hivi, sura ya pili mstari wa kwanza, lakini kuliondokea watu gani? Manabii wa nini jamani? Katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwa na walimu wa namna gani? Wa uongo. Haya, operesheni yao itakuwaje? Watakaoingiza kwa namna gani?
Watakaoingiza kwa namna gani? Wanaingiza nini? Uzushi ambao unazalisha nini? Kupoteza watu. Na saini nyingine, wakimkana hata Bwana aliyewanunua. Roho yoyote ya upotofu itafundisha kinyume na maandiko, lakini itaondoa ubwana wa Yesu Kristo, itaondoa wokovu unaopatikana kwa njia ya imani katika msalaba wa Yesu, itaondoa nguvu na uweza wa damu ya Yesu. Maana yake haimhitaji tena Yesu, ila wao ndio wamekuwa mayesu. Si unasikia mpaka watu wanasema hivi kwamba Yesu akija unafanyaje? Akija nitamkodisha Land Rover, tunaenda kumpokea pale Kia. Sasa huyu ni Yesu kweli? Kwanza anakuja na ndege Kia, anapitia Kia kutafuta nini? Sio Yesu. Haya ni madharau tu. Yaani ni mtu, yaani wewe unaposema Bwana wangu I love you, anasema wewe you love nini? Love nabii wa Bwana. Mimi ndio nasimama kwa niaba ya Yesu. Hata ninapoongea hivi roho inafanya wewe usiendelee. Unaweza kupigwa shoti ambayo haijulikani imetoka wapi. Unaondoka. Yesu apewe utukufu wake. Yesu ainuliwe. Kanisa hili nasema muda wote nikiwa mchungaji, Yesu ni namba moja. Sisi ni vibarua wa Yesu. Sisi ni manamba wa Yesu. Tutaanguka mbele ya Yesu. Yeye ni Mwokozi na Roho wake anatufundisha kumheshimu na kumwabudu. Piga kelele kwa Yesu mwamba wetu. Mimi hapa ni kibarua tu. Huu ni mwaka wangu wa 38 nikichunga. Kwa hiyo mimi sio kibarua wa juzi. Ndugu zangu vijana wanasema mimi ni mchungaji. Tunawabariki. Lakini sisi kabla ya kuitwa mchungaji tulipiga miaka. Nyie leo tu tukiwatuma kwenye kazi unajiita reverend. Hii sio, ni uchotara wa KFPCT huyu. Kuna lidogo moja nimelituma kule Kongo. Nilipofika, yani wametoka hapa. Kwa kawaida mimi huwa naenda kuwatembelea. Nikalikuta kule wakati wanajitambulisha, limetoka hapa kimama. Nasema naitwa Reverend sijui nani nani. Wewe, hii ni FPCT au ni kabila gani imetokea hii? Nyie kama kuna mtu asipoitwa mchungaji anataka kujinyonga, nakwambia wewe una roho mbaya. Mchungaji ni nini bwana? Huyo mtu hata anifahamu, mwambie ukome kabisa. Jumapili unapigia mchungaji, inawezekana kweli hiyo? Hanijui huyu. Nabii wa uongo huyu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hizo ndio wanavyo operate, wanamkana Bwana. Lakini kuna kitu ambacho nilisema hata asubuhi, wanajiletea uharibifu usiokawia. Sema uharibifu usiokawia. Moja ya pointi itakayokusaidia, huduma ya uongo haidumu. Sema amina. Liuamsho feki, sijui mnaita libingu duniani, sijui tunavuka bahari ya Shamu, sijui mnaenda wapi, hayadumuki. Nawaambia mbele ya Mungu hayadumu. Ikidumu sana sana ni baada ya huyo kufa. Akifa kila kitu kinatawanyika, maana huo ni uzushi. Mtu mmoja alisema hivi wakati wanapinga habari za Yesu, nafikiri sio Nikodemo, akasema hivi, jamani, kwa nini tunashindana? Ni Gamalieli aliyeambiwa kwamba usipozaliwa mara ya pili. Sasa mnashindana nini? Kwa kawaida mbona walijitokeza wakina Yuda sijui nani hapa, walipo wakaamsha watu ikainua, walipopigwa moja wakatawanyika, akainuka na mwingine akasema hii kitu hii ni hiyo hiyo tu, si tuipe muda. Wakiendelea tunajua imetoka kwa nani, lakini kama tumemuua mnaanza kuwatandika viboko hawa kina Petro, si tuyaache.
Baada ya wiki 2, baada ya miaka 5, baada ya miaka 10 yatatawanyika, ili tusije tukaonekana tunashindana na nani? Mmejipata pointi? Uzushi utatawanyika. Sema amen. Hata huduma ingekuwaje, hizo mimi naziita huduma maputo. Unajua puto sio maputo ile ya nani, ya Msumbiji. Unafahamu liputo? Ningekumbuka ningekuja. Liputo hapa ni jamaa limekonda konda tu namna hii. Nikilipuliza kama nilikubwa, mtaona likitu limejaa hapa. Si unafahamu?
Yes.
Je, nikienda kwenye tairi ya gari, hata gari ndogo tu kama ile ya engineer nani Kamulenga, nikipuliza itajaa? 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 Hii kitu inayojaa ukiipuliza saa 1:30, hebu tumpe huyu bwana puto, saa 2 bado yupo, anaweza kujikaza. Saa 2:30 bado yupo, anaweza kujikaza. Saa 3 anaweza kujikaza. Saa 4 kasorobo, nakwambia utasikia mzinga ambao hujautarajia. Si ni kweli? Hebu jiulize, FPCT ni puto au ni tairi ya trekta? Hii ni kitu ingine. Ni trekta mnalilaumu, lakini halipumziki. Litapanda magogo, maana watu wamelihangaika miaka. Na ukikanyagwa na trekta, ole wako. Kwanza sijui umekanyagwaje na kitu linaenda polepole namna hii, lakini hubaki. Umenielewa?
Amen.
Msitishwe na maputo. Hebu kaeni mahali ambapo tutakwenda kwa muda mrefu.
Amina.
Tutapita sisi, tutawaachia watoto wetu watakwenda. Nawaambia kanisa hili halijajengwa katika msingi wa mtu. Ndio maana tuko wengi. Ndio maana hata wachungaji tuko wengi.
Amen.
Mimi siamini katika askofu wa peke yake. Mimi siamini katika mchungaji wa peke yake. Mimi naamini katika wachungaji. Mimi naamini tutakuwa wengi. Kwa nini tuwe wengi? Hawa ndugu kuna kipindi wanafariki. Kanisa haifariki. Kanisa linaendelea. Simon anafahamu, mimi namwambia wewe usiwe expert peke yako. Fundisha na wengine. Kwa nini? Unaweza ukafariki. Ina maana hii kanisa tufunge na makibodi? Sio halali. Lakini nenda kwa mahuduma yanayotegemea mtu ambao Bwana Yesu wala si kitu kwao. Hawana huruma na kanisa. Yeye anachoshughulikia ni leo.
Yes.
Hawezi kujenga kanisa kama tunalojenga lenye maukuta yanayokula mabilioni. Kwani ni mjinga? Anajenga kitu, anaweka turubali. Sana sana wanajenga fence, maana wajinga ni wengi. Ukijenga jengo kama ile sio wanajaa, maana waendao upotofuni ni wengi. Kwa hiyo unatengeneza tu hema na unaweka maturubali na vinani vichache. Kondoo wajinga waje, waliokosa mchungaji waliwe mchana, wengine wanakanyagwa, wengine wanatambikiwa, wengine wanakojolewa, wanafanyiwa kila kibaya. Nasikia vibaya sana. Mnafikiri ni utani? Naongea ni kama lugha kali. Hawa jamaa wanajisaidia haja ndogo, wanakunywesha kwa sababu ni ya mpakwa mafuta. Na mama amehangaika kupata mtoto, anakunywa. Pole mwanangu, tulia katika kanisa. Tukufundishe neno la Bwana. Tukufundishe neno la kweli linalomuinua Kristo. Achana na utapeli, jihadhari na manabii na walimu wa uongo. Sema amina. Nina mzigo mkubwa juu ya jambo hili. Kama nilivyowaambia, nimeshtuka sana kusikia hata vijana wetu katika jimbo hili, vijana kabisa ambao tuliwategemea na kuwapa makanisa, eti wanajigeuza kuwa manabii. Wanaanza kufanya sarambanda na wajinga wanaenda.
Vijamaa vinawapuliza viko na vitambaa, eti we dogo unapuliza hata wokovu hatujui kama umeokoka wewe. Unatupulizia nini? Jamani, nyie vijana wa mama, chukueni tahadhari kubwa. Tunaishi katika nyakati mbaya. Wapendwa, mimi nawapenda sana. Nasikia vibaya, nasikia aibu. Mtu ambaye mimi nimemlea hapa, unaenda sijui kwa nani, wanakupulizia puani. Hii mbona ni uganga wa kienyeji jamani? Zamani waganga wa kienyeji mtu akiumwa nyoka wanampulizia puani madawa. Sasa hii ni injili mmetoa wapi? Halafu mnasema inaitwa deliverance. Deliverance ni nini? Au nyie hamjasoma? Deliverance si ni ukombozi? Sasa tunakombolewa na nani badala ya Yesu? Acheni kuchukua matakataka wanangu. Nasikia aibu, nawaambia kweli, nasikia aibu. Mshirika wa kanisa hili unaenda kupulizwa, unaenda kukatwa, utafikiri kuku amekatwa shingo kwa ghafla. Pa, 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 unagaragara kule, watu wanafunika, yani siketi inakuja huku kichwani, watu wanafunika, unatupa miguu. Jamani, umekosa nini mwanangu? Umekosa nini kama sio kulogwa? Please. Nasikia emotion, nasikia hisia sana. Na siamini kama niko kiroho. Ni uchungu tu wa kibinadamu. Ni mbaya sana hiyo. Mwambie mwenzako ni mbaya sana. Mwambie ni mbaya sana kuabudu hapa alafu jioni unaenda kuvuka Yorodani. Ni mbaya. Unaenda sijui nani, dunia sijui inabadilika, dunia inaenda mbinguni na mbingu inakuja huko. Wewe, it's a shame. Na unajitambulisha kabisa mimi natoka Kimama. Kimama unaenda mbingu, dunia inaenda mbinguni alafu hii nyingine inakuja huko. Kweli. Haya manabii yanatandika watu. Nina clip. Ingekuwa FPCT na Roho wa Bwana angesema tandikeni, ningewatandika. Alafu nachukua mabouncer kama tano, maana unaweza kunigeuka. Mabouncer kama tano nilindeni wakati nawashughulikia wajinga hao. Tuache hayo bwana. Hebu twende mbele. Hivyo manabii na walimu wa uongo utendaji wao uko katika nguvu ya namna wanavyoingiza ule upotevu. Ndio nataka nikuambie. Tunaanza kufichua. Bado tuko kwenye tahadhari. Wanafanyaje? Ni kwa njia ile ile. Yaani namna wanayotumia inaitwa ni njia ile ile ambayo shetani alimpotosha Eva katika bustani ya Edeni. Ukisoma hapo juu anasema hivi, watakaoingiza kwa namna gani? Jamani, si tusome. Watakaoingiza kwa nini? Watakaoingiza kwa wanaingiza nini kwa werevu? Uzushi. Waliosoma mambo ya theology, mwalimu utawasaidia. Uzushi ni false doctrine, ni heresy, mafundisho yasiyothibitishwa, ni maneno ya kujitungia, ni kutengeneza. Kwa sababu Biblia inasema hivi, wataingiza uzushi kwa kupotosha na kupoteza, na lengo lao ni kukutoa katika mahali sahihi. Na wanatumia njia ya nini jamani? Narudia tena, wanatumia nini? Werevu. Wanatumia nini? Katika Mwanzo sura ya 3 ndipo tunaanza kuona kitu inaitwa werevu. Biblia inatuambia, Biblia inasema mstari wa kwanza, na nyoka, hebu niwekee hiyo dogo, sura ya 3 Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Na nyoka alikuwa nani? Alikuwa mjinga? Alikuwa? Alafu mbele anasemaje? Kuliko.
Nyama tu. Werevu kuliko ndio unaotenda kazi kwenye hizi huduma. Mimi nakueleza hata hili neno, mke wangu ni shahidi, saa 9 kasorobo, yani saa 8 na dakika 45, Roho Mtakatifu ameniletea, nikaamka. Si ni kweli mama? Kwa sababu jana nilijipanga kwa akili yangu, lakini usiku Roho Mtakatifu ananiambia fundisha watu wangu juu ya kujihadhari na manabii wa uongo. Kwa hiyo situmii akili, sina information yoyote, sina matunda juu ya hili ninalofundisha. Ibada ya kwanza nimefundisha nilipoenda kunywa chai, Pastor Kefa akaja akaniambia, baba, umefundisha neno. Mama mmoja amekimbia akasema, umemwambia askofu, mbona anaongea mambo ambayo yametokea? Akasema sijamwambia. Uzuri alishamweleza. Kuna watu, maana huko mbele nitakueleza, unabii wa uongo una take advantage. Tunaelewa ku take advantage, eh? Unacheza vizuri kwa wakati maalum. Moja ya wakati tafundisha huko mbele, moja ya wakati wa hatari ni wakati ukiwa down, ukiwa umeshuka, ukiwa desperate, ukiwa na uhitaji kupita kiasi. Be aware of false prophets. Na kueleza kweli, ukichelewa, mama, hasa wanawake ndio wanachukia sana kuchelewa kuzaa. Watu wanakuambia utazaa lini, sijui wanaongea maneno mabaya, na kwa sababu wewe ni binadamu, hicho ndicho kipindi cha kuwa makini. Wanatoa shuhuda ambazo hatuna uhakika kama ni za kweli, kwamba huyu mama amekaa miaka 40 katika ndoa, sasa ni mbibi, lakini alipokutana na mtumishi wa Bwana hakuombewa, alitabiriwa tu utazaa mapacha. Leo kuna mapacha. Inabidi ujikaze. Wakati wewe kwenye ndoa umekaa miaka 4 tu, mwenzako ameongeza 0. Unataka mtoto kwa gharama yoyote. Na tunza heshima ya watu. Wamama wanapitia mabaya kwa masangoma kwa sababu ya kutaka watoto. Wanapitia mambo ya aibu, wanadhalilishwa na wanasindikizwa na waume zao. Alafu mwanaume una akili kabisa, unaliachia lisangoma. Linasema hivi kwamba kwa kuwa atazaa mapacha watatu, utanikabidhi kwa wiki ngapi? 3, wakati namtengenezea dawa. Baba, umesoma, una degree 2, ingine umepata mlimani na ingine umepata kule Uingereza. Unarudi unaacha mke kwa lisangoma ambalo halijasoma hata darasa moja, Kiswahili chenyewe kimegoma. Baba, poleni sana, ni huzuni sana, lakini watu wakiwa kwenye shida, wakiwa down, wakiwa na migogoro fulani ya kifamilia, wakiwa wanahitaji jambo, wadada zangu wengine ni wazuri, wamefikisha umri wa kuolewa, naona bado hajaolewa. Jihadhari na manabii na walimu wa namna gani? Wa uongo. Be aware. Hii ndio nikuambie kabisa. Kwa hiyo mimi siamini kama Mungu anatuletea neno hili kwa ajili ya kujiburudisha. Mimi kwanza niwaambie, mimi nawaamini mno. Kefa aliponiambia rondo ikaniuma kabisa. Hivi kumbe kuna mindugu inasali hapa, alafu juma ngapi ile nani dunia iko mbinguni, alafu mbingu iko huko. Wanasali juma ngapi sijui. Kumbe mnajua. Kwa hiyo mnaangalia saa. Mnaangalia saa ili tumalize ibada muende kwenye exchange. Please, please jamani. Hii ni aibu. Sasa Kefa ananiambia, anasema hivi, huyo dada anasema alipitia kwenye changamoto. Li dada lingine la hapa hapa Nikamwambia unahangaika nini? Hao kina Kefa ni porojo tu. Utapata hiyo unayotaka. Nikupeleke kwa wataalamu wa kuvuka Shamu. Kuvuka Shamu. Matatizo yafanya nini? Wewe pole sana. Na huyo dada ni mwaminifu. Kefa, nenda mmuulize ni nani hilo lilimshawishi tulifukuze hii kanisa. Wewe si mwanamke mwema. Wewe ni mtumishi wa shetani, na kueleza kweli. Wapo wenzako wamekuja kwa watumishi hawa hawa unaowadharau, matatizo yao wamesahau kabisa. Sio lazima nikurushe kichura hapa unabiringika eti ndio miujiza. Huo ni uchawi. Acheni hayo mambo bwana, ni vibaya mno. Nawaambia tena, mnaniaibisha kwa sababu mnajiintroduce ni washirika wa FPCT hapa kwa Askofu Muna, alafu mnaenda mnaanza kukatwa, mtu anakatika kiuno. Jamani, wagosha, hii ni nini? Hii ni nini sasa? Ni nini? Acheni hayo mambo jamani, tuchukue tahadhari.
Amen.
Amina, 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 amina. Sasa niwaambie,